Kwa Jehova. Haleluya. Saa hii they are ready for harvest. Haleluya. They are ready outside there. They are waiting for people to harvest them. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tena neighbor, leo ukimega mkate moyo uwe mwema. Haleluya. Na tena uwe mwepesi, usiwe mgumu tena. In the name of hiyo ugumu tunaufukuza leo kupitia mkate wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila kiu. Kwa hivyo habari njema tunafaa kuihubiri tu Kenya. Moyoko hapo hapo na hapo. We are waited the whole. Na hii mkate tunakula leo ama hii tunashiriki leo. Tunapozidi kuendelea, nimekwambia hii kanisa iko na mako, iko mwito wa hii kanisa na ile mafuta iko hapa inatugojea the whole world. Ndio naona tuko Kenya pati fulani na tunaenda kwa Kenya. Tutoka leo utaona tukienda kwingine. Hoi, hatujaitwa tu hapa, tumeitwa the whole world. Imagine wewe moyo wako unafanyikia mgumu mwihoko. Utaweza dunia? Ulize hiyo neighbor, dunia utaweza kweli wewe? Kama chachi leo umefika saa 4:30, utaenda dunia wewe? Unajua njia moja ya kujua moyo ni mgumu ni ile masaa ulifika church. Ulize hiyo neighbor, ulifika saa ngapi wewe? Hebu ulize hiyo neighbor, ulifika saa ngapi leo church? Kuna mwito amefika hapa saa 5, mwingine saa 4:45, mwingine na nusu, na bado wako sawa. Yesu ni Bwana, tunaenda mbinguni kwa ajili ya imani. Tunaenda kwa imani, lakini masaa masaa masaa. Wewe wako ni mgumu sababu kenye ulikuwa unafanya asubuhi kwa nini ungefanya jana? Yeah? Ulize hiyo neighbor, alifika saa ngapi hapa leo? Ukila mkate wa Yesu lazima uwe na kiu ya kwenda kazi ya Jehova, uwe na kiu ya kwenda kazi ya Bwana. Na tena wengine hapa ukipata hii mkate na ukimega mkate hapa Emmanuel, tulia Emmanuel, seria Mungu masao. Haleluya. Mungu hataki uwe kanisa gani hiyo? Tena Sunday mbili uko hiyo. Tena wewe utakaa makaratasi na ile inaitwa mama inaitwa makaratasi na majani yenye upepereshwa na upepo. Alafu unakula mkate wa Bwana unapeperuka kabisa. Leo ukila mkate wa Bwana, haleluya, naomba utulie ufanyie Mungu kazi. Haleluya. Uko pale, unawekelewa mikono na kila mtu, hata hutajua ukiwekelewa na manabii wa uongo. It is very bad. Leo kila mkate tulia kwa Jehova. Tena ucio ni wakinyire, tamwire wewe ni wakinyire. Mwambie yule neighbor ulifika kitambo sana. Haleluya. Mwende mkahubirie kila kiumbe. Kwa hivyo na hapo kwenu Sawatika pesa. Watu wanapo kwenu umehubiria wangapi? Na hapo kwenu. Mizoroge, Pastor Rose, hiyo ploti. Nini nilikuta ukihubiria watu hiyo ploti? Nini Pastor Rose, nini nilikukuta na darama na unajua kupiga darama hapa hapo kwetu kwa gate hapo ukitokea kwa lami? Nini nilikukuta hapo ukiwa unaendesha injili? Wajeri, Eroda Kesia, mkiwa na Mamuesta pale pale ukielekea Wazigite hapo kuna mahali kuna stage ya magari. Vijana wako hapo wengi na mapikipiki. Mlienda hapo lini na Mamuesta mkatangaza injili? Ni Thursday tu kuja muja huduma. Kwani leo hahudumu kama venye tumezoea? Gai. Wewe uhitaji huduma mahali tumefika. Tena neighbor we. Hebu msalimie mwambie we. Yesu hakusema nimewatuma huduma. Hapana. Endeni the whole world mkahubiri. Wewe unataka huduma mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, kuwekelewa mikono, kuombewa. Unaombewa upone usaidie nani? Yesu aliwaambia hii hukumu yenu muondoe, na akaikemea kabisa, na akaambia go the whole world now. Preach the gospel. Tumeitwa kuhubiri, sio kuombewa. Hata kama nitawaombea, hata leo hapa kuna deliverance. Mwenye anasikia kwamba anahitaji deliverance, nitaomba. Leo niliandika pale kuna deliverance service. I sort of pray for people. Lakini lazima uelewe hatukuitwa tu relax. Tuliitwa tuhubiri. Hayae. Amani. Wanjiru, evangelist Wanjiru. Wa evangelist kwa nyinyi mko na vita kali.
Maevangelist kazi yao ni kuleta washirika kanisani. Ukiona hii kanisa kuna kiti haijakaliwa, shida sio Reverend Njoroge. Nina thimo. Mimi nitainuliwa tu. Evangelist kazi yao ni kuhakikisha kila Sunday uko na washirika watano, kila Sunday, kila Sunday. Evangelist kazi yao ni hiyo, kuhubiri na kuletea mchungaji washirika. Bwana Yesu asifiwe. Uulize hiyo neighbor kama ni mwinjilisti, muulize kama ni mwinjilisti. Umuulize so far ameleta wangapi, ama yeye alifika akafika. Kazi ya evangelist ni kwenda kwa masoko, mahali sukuma inakatakatwa pale, jia watu kama pale Kizito kuna mahali kuna kitaa kikubwa pale, na hiyo taa haitwi mulika mwizi. We usikuwe unaita mulika mwizi. Hakuna wezi Kizito. Hiyo inaitwa mulika mji. Utamulika wezi hadi lini? Pale mulika mwizi. Yaani inainua mwizi leo level. Hiyo taa iwekwe hapo imulike mwizi na ni ya biashara. Hiyo ni mulika mji. Biashara siendelee. Tena ni jua hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Aaminie na kubatizwa. Kwa hivyo tunapo mega wakaro Heroda. Unaona pale unauzaka sukuma Githurai. Hapo ni ukiuza sukuma ukiwapea pesa ni kuwauliza umeokoka. Zaidi ya kuuza sukuma, dada umeokoka. Unauliza neighbor, we, ewe muhonoku. Jana ulienda church? Hapana. Kwa nini hukuenda church? Yesu ni mwema, hubiri kabisa. Na Maria inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Na hii mambo ya kubatizwa mjue, kubatizwa ni mtoni. Yeyote ambaye anabatizagwa na maji ya mahali kumeundwa na watu, pulpit mahali kumejengwa, hiyo sio mto. Ukijua umeibatizwa katika mahali kumejengwa na binadamu, wewe hukubatizwa, ni pepo za wenyewe ulibeba. Watu wanaenda kwa mto ndio pepo siende na mto. Imagine mwa kwanza ameingia kubatizwa ni mwenda wazimu, aje mwenda wazimu pale. Nyote mnaanza kusuguliwa na vichwa. Ni mtoni kama Yesu tuelekee. Tena wamama msiwe na mioyo migumu wamama. Nimekuja kugundua kuna wamama wakuji church sababu ya sababu zao. We, tena neighbor we. Hiyo mambo mnajiwekelea itawahukumu, itawapeleka jehanamu. Ukiwa mama, hakuna muda wako mubaya. Mungu hawezi weka pepo ndani yako, hawezi weka shida. Hapana. Kama mama amelala kwake, ako na bwana ule ule. Huyo mama always ni msafi. Yesu anasema mioyo yenu isiwe migumu. Hasemi mwili wote. Mioyo. Naona ake ucio ngeraja ndio wali mchungaji sikuja church sababu ya nini? Kurahanaga ũguo. Kuhanaga atia? Mungu ako na haja na miguu yako na mikono yako, ako na haja na roho. Roho yako ikiwa safi, uko na Bwana, umetoka kwake asubuhi, umelala kwake, wewe sio kahaba, wewe sio malaya, wewe sio nini. Wewe mama always you are a clean. Hata ukiwa hivyo na ni wewe umetajwa hapa uhubiri, sitaki ulikute ofisi, muja ndikahota tondu kuhana. Ngai na bata na kuwe na bata na ngoro. Ayo ukinyita uguo. Kuna mama haendi church ni sababu kuko. Mungu anasema msiwe migumu mioyo. Nimesema ukilala kwako, kuna mzee ule wako, haujafanya dhambi, wewe uko very clean. Wanjeri. Sasa ukisema ni dhambi alafu ukufe wakati huo ukiwa hivyo, utaenda jehanamu shauri yako. Wewe huna dhambi, mioyo isiwe migumu. Mungu hataki mambo mengine, anaangalia the heart. The heart. Hiyo mambo mengine ya Roho Mtakatifu alipokuja, wamama wakakuwa wasafi. Tell your neighbor you are always clean, mwambie hivyo. Hapa mnaambia hata akiwa hivyo atoe laini itachukuliwa tu, hana shida. Bora ajipange akija church. Na wakati mundu amenye na undu kurathi na mbere. Amejikave, lakini roho yake ikuje church. Nitumikie Mungu. Hiyo mipaka lazima uondoe. Tell your neighbor ondoe hiyo mipaka kabisa. Na ndio hizo unasikia kanisa zinasema ati ukisikia kanisa inasema mama hawafai kuhubiri, ni wivu ya kugawa sadaka. Ukisikia watu wengi wanasema kanisa yetu wa mama hawezi hubiri, hawezi fanya, ni wivu ya mambo na sadaka, sio vitu vingine. Haleluya! Roho Mtakatifu alishuka Pentekosto akakuta wazee pale na akina mama, akashuka ndani yao, wakapokea vipawa, uwezo. Haleluya! Roho Mtakatifu alikuja kuondoa mipaka na kuipiga mateke. Hii the other Evangelist Juliet zitakuja sababu.
We mioyo isiwe miguu. Huko kwingine unajipanga. Tena sio kuipanga. Mugaithiria ati hata kama ni deliverance utafanya watu. Utakuja hapa uhubiri. Haleluya. Wacha kukaa kule kando ati sijui kuko namna gani. Kwani wewe ni nani? Tena sio ngoro ero rori, ngoro ero. Haleluya, msalimie mwambie roho iangaliwe. Haleluya. Ndio Roho Mtakatifu alipokuja wamama wakawa wachungaji, wakapokea vipawa, uwezo na breakthrough ya aja. Pia wamama wako vyema wakijua hivyo. Ni haleluya. Kwa hivyo siambiwe na mtu mwingine hivyo ati ukiwa hivyo sijui ukiwa hivyo chachi, hapana. Kari yake kanitha. Kanitha ni wa Yesu. Na aliondoa hiyo mipaka yote through the Holy. Wamama anaenda makrusedi huko ngero huko kanitha ino hedi ukiaga andu biũ. Sababu watu wengine wanafuata sheria kuliko kufuata Jehova. Haleluya. Haya, pigia Mungu makofi mengine mazuri. Amini na kuba okay. Hapo umeshika wamama. Nimekwambia ukisikia pastor anasema kwetu wamama hawezi hubiri, hawezi ombeana, hawezi ombea chakula, ni mambo na muhothi. Niko wali watu no maheo kindu kweli. Ni zile kanisa hazitaki mambo ya Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu akija anaondoa boundary. Kama huyu ni evangelist huyu unaona hapa. Sasa utamku huyu na ako na vipawa. Sasa vipawa isimamishwe na mambo mengine. Hii mambo mengine gani? Kama ni mtu ameitwa, madhabahu sio ya Njoroge, ni ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwere alishuka kule Pentecost, akakuta wazee na wamama wote wakajazwa na Roho, wakapokea vipawa. Ndio sababu unaonaga mapasta wengine ni wamama, ni mapasta. Sasa wakisoma dini kama hizo si wataisha. Hii ni ya Roho, lazima tusonge mbele pamoja. Tena niba tunaenda mbele pamoja. Ukipewa nafasi ukuja uhubiri, hakuna mambo ya kushinda ukiniambia, "Hey, Njoroge ndino kai." Tondu kurahianaga kũ? Yesu ikaraga ngoro tigana na mwĩrĩ. Kama hujafanya ukahaba, rauka kanisa mape. Kama umetoka kwa mama yako nini? Mungu cha yule kiratheka wa mugani witũ. Akiribu. Kuna mama wanakufia kwa manyumba, hoi kuhana. Alafu shetani ni mbaya. Hiyo muda ukimuonyesha ni mbaya kwako wewe, umuonyesha ni mbaya. Inakuja mara mingi. Gai unasikia mtu anasema, "Hey, inakuja kuliko zaidi." Si umemuonyesha. Na ukamwambia wewe uko na dhambi ukiwa hivyo na wewe sio mzuri. Sasa anakuja kita. Tero neighbor Emmanuel hapana. Msalimie mwambie Emmanuel hapana. Haleluya. Emmanuel uko ndani ya roho, uko na kipawa na kazi ya Mungu ni kurauka mapema. Nimesema bora tujipange. Hata wasichana wetu wajue hivyo. In the name of Jesus. Haleluya. Hata aminie na eguo Ruthu. Ruthu hĩndĩ watĩrire nĩ njũĩ tokorwo hihi. Kuhana kũ. There is God in her. Aminie na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zote zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu, kwa jina langu watatoa pepo. Kwa hivyo be ready to we. Tell neighbor we. After mkate wa Yesu leo, after sasa kuachana leo na kurudia kazi, sababu nimekuwa tena siku chache tu tukua hatuko patupatani. Ngoja nikwambie unapoondoka hapa leo. Hii kanisa tunaporudi mwezi wa 8 ama maishani mwako, maandiko inasema mnapoenda ulimwengu after kula mkate. Sasa ukikula mkate, maana inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu Yesu Kristo mwenyewe watatoa pepo. Kwa hivyo hii kanisa lazima tuelewe kuna pepo ziko njiani zinaletwa hapa. Kuna pepo tutakutana nazo hapa na pale tunapoenda ndani ya nchi ya Kenya na ulimwengu, na hakuna lingine, lazima pepo zitolewe. Haleluya! Lazima pepo zing'olewe ndani ya walio nazo. Yaani wenye wako na pepo lazima wafukuziwe pepo. Haleluya! Tena neighbor, be ready to kufukuza mapepo. No mwire uguo. Mwambie your neighbor awe ready kufukuza mapepo in the name of. Na urore kana hana kuigua guoya, mwangalie kama anakaa uoga. Sitaki kusikia mtu anasema ako na pepo. Inafaa kufukuzwa kabisa. The whole world. Haleluya. Waweza kuzidi ukiniambia kuna na unasikia juu ya mabati na kaya puzi. Fukuza pepo. Bwana asifiwe. Thursday hapa wenye wanakuja hapa Thursday wakuje kabisa. Ukiona mtu ako na pepo mlete, iende ikipiga duru. Haleluya. It is our money to tell pepo edoka na we.
Kwa hivyo pepo zikisumbua watu tukiwa uhai, Mungu anakasirikaga sana. Inafaa kufukuzwa kabisa na njia zote. Haleluya. Haya, watatoa pepo. Kwa hivyo ukisikia mtu anakuambia kutoa pepo sio Mungu, achana na yeye. Ni maandiko imesema. Na ishara zitafuatana na watu, watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Haleluya. Kwa hivyo tell your neighbor, lazima uwe mtu wa kusema kwa lugha mpya. Na ulize your neighbor kama anaombaga na hiyo lugha, muulize unaombaga na hiyo lugha wewe? The dangerous thing in the world ni kutoomba na lugha mpya. Hiyo ndio kitu very dangerous. It is a heavenly language. You have to know it and you have to use it fully. Rimaganda rabashakara baganda. Na ukianzia anzia, ukiendaenda, Mungu akiona uko serious, anakupeaga kitu inaitwa heavenly vocabulary. Inakuwa very sweet. Ribabu, ndio sio yeye utamuure makofi. Rima shakara babu. Bwana asifiwe, hiyo ni yangu. Hata kama ni kanta juu ya keli, anza hivyo. Ni baganda libakulia hizo zote Mungu atalabakulia. Hiyo yote ni lugha Mungu anataka uanze pole pole ukiendelea. Yeye ni libakulia kanta juu ya keli, anza hivyo. Mungu atakuja na atatenda mambo ya ajabu. Ni kitu kienda maandiko inasema hivyo ya kwamba obisha. Waha. Na mtu asiende mahali tunamalizia. Watashika nyoka hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume na wa Mungu. Nao wale walio wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kwa hivyo Mungu anatuahidia kutoka leo tunapomshiriki mkate wa ama meza ya Bwana, ataenda pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba atazidi kutia lolote tunafanya nguvu. Neno lake tunapoliongea atalitia nguvu. Manyoka sijani na manyoka, ati watashika nyoka na hazitawadhuru, watakunywa kitu baya hawatakufa. Haleluya. After kula mkate wa Yesu ama kuushiriki, unakuwa na security, unaenda ukibarikiwa na ishara zikifuatana na wewe. Haleluya. Na miujiza ikitendeka moja kwa ile ingine. Simubarikiwe sana sababu ya Jehova. Na waambie your neighbor leo moyo uwe mzuri. In the name of. Na mkate wa Bwana pia ukiumega leo, umege ukiwa serious na hautakagi dhambi. Bwana asifiwe. Ambaye uko na dhambi fai kula mkate wa Yesu. Wakorintho wa kwanza wa 11 wa kwanza 11:20 inasema, lakini mtu ajihoji mwenyewe na hiyo aule mkate na kukinywea kikombe, maana arae na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na wadhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Kulala ni kukufa. Kuna watu ukikosa kujihadhari ukila mkate wa Yesu. Nimekwambia hivi, ukimega mkate wa Yesu, be serious in God. Fanya Mungu kazi. Kuwa kwa kazi ya Mungu, muamini kabisa. Otherwise, maandiko inasema ukikula na mzaha ukose kwenda kufanyia Mungu kazi. Ama wewe hapa na uko na bwana ya wenyewe, usikule mkate. Uko na bibi ya wenyewe, usikule mkate. Unakunywaga pombe usiku utakabili we, tena neighbor we. Pengine uko hapa na uko na miraa kwa mfuko ama miguka. Pengine uko hapa unakasirika unaitana mpaka ile mnyama ya miguu nne watu wanapenda kuitana. Hiyo hiyo. Uko hapa na bwana yako unamuitaka vibaya, unamtusigi. Mkate wa Bwana lazima uwe mtakatifu. Ukikosa kuwa mtakatifu na kujielewa, maandiko inasema kwa kutoelewa watu wengi wamekuwa hawawezi. Unajua mkate wa Yesu kabla uwe mtu anafanya kwa kiwe. Unasikia mtu hayuko na mwili mzuri lakini anashiriki tu meza ile. Ule mwili ukifika ndani ya mtu ukute mtu sio mtakatifu, unaanzaga vita. Na sasa unapiga mwili wako na unapiga boma. Kila kitu kinakuwa kwa shi. Bwana Yesu asifiwe. Tena kukuwa na ushirika unakosa kuenda, ule mwili unakuadhibu. Kukosa kuja kanisa mwili unakuwa unaadhibu mpaka biashara, unaadhibu mambo mingi. Kwa hivyo lazima tukae na utakatifu na tujue ya kwamba kuna Yesu mweza wewe. Wewe msichana, ukijua msichana kuna kakijana kwa mahali mnapendana na unakula mali hiyo kijana, anakusefiki na 200, anakusefu na 1000, anakusefu na hiyo kiredo. We!
Hebu salimia msichana mwenye karibu na wewe, muulize we. Pengine uko form 3 na kuna kamtu kanakuambia I love you, I love you. Una miguu inakaa ya sport. Ya sport ni ya kwenda shule. Tuna kazi moki, si moki wewe ni wa 30 bob. Ama 35 na hapo kule kumilishiriki mkate wa Bwana. Lazima ujihadhari. Eni, wewe ni mama na kuna kamzee kingine unaandikia message. Kana kutumiaga pesa ya chama ya Friday. We. Meza ya Bwana ukishiriki na mchezo, utagongwa, mwili utakuwa hauwezi. Finally ulale. Si kulala kwa kitanda. Kulala pale sana mama Salini na unawekelewa mchanga tani nyingi. Unasikia kuna dini zinakuwaga na mazizi hujaiona, mazizi mingi kila weekend, kila hoya. Why? Chairman amekufa. Nini nini? Alafu hii kanisa wewe nimeikupa sadaka ukagawa ukaenda. We. Unajua pengine nyinyi mnagawa sadaka huku mnaifanyaga venye inafaa kufanywa. Umeichukua kikundi hivi cha tunoti ukaweka mahali. We. Usishiriki meza ya Bwana. Maandiko inasema Judasi alicheza na ile mondo ya pesa akaharibika. Alikula mkate akaku na alimuuza Yesu pesa. Na ongeza wale matulesara wako hii kanisa wenyewe wanahusikana na pesa. We usijaribu kidogo. Usijaribu. Usijaribu, ni vibaya. Haleluya. Tuulize your neighbor, ameishi maisha aina gani tukienda kwa mkate wa Bwana? Muulize your neighbor ameishi maisha ya aina gani? Haya, wewe si unajijua? Kama unajua kuna mahali umepotea njia, utaona mapasta hapa akuombee uokoke kwanza. Roho yako iwe njema. Uje hapa kula mkate wa Yesu. Sitaki tukitoka hapa nisikie mambo. Wewe unafaa kuwa mtakatifu kabisa. Bwana asifiwe. Kuna mama wengine wanafaaga juu, we, kuna mama wengine wanafaaga nguo iko juu ya magoti wakiwa wamesimama. We, hebu angalia nguo yako we mama. Yaani umesimama nguo yako iko juu ya magoti. Magoti ni hapa, kuja evangelist, we ni mzee nikikutumia sio shida. We, simama hapa kwa madhabahu. We ukijua ni mama unavaaga skirt. Hebu tagadha irurire na thutha tagadha iru. Unajua wewe unavaaga skirt iko juu ya magoti hapa, hii juu ya magoti. Hapa juu ya magoti. Ukikaa chini unaanza kuonyesha watu na hapo kwa biashara sinema nyingi. Wewe hujaokoka. Na utubu leo in the name of Jesus. Mnasikia hiyo mambo? Unavaa nguo alafu inaonyesha magoti kwa nini? Hiyo magoti. Ukikaa chini, kaa chini kwa hii kiti. Kenya lazima tu. Hii mambo ya my dress my jersey lazima iangaliwe na kanisa. Imagine huyo mzee nguo yake akiwa amesimama ilikuwa juu ya magoti hapa. Na akikaa chini. Akikaa chini na ajisahau. Anaonyesha vijana wetu nini na wazee na huko kwa njia hata kanisani. Nilienda mazizi mahali kwingine watu wanajipaka vizuri mahali niko na wako uchi. Nilibidi kuwakemea kabla niendelee sana. Wakatafuta mashuka wakajiwekelea. Imagine mama na ndivyo hakuna pesa ananunua nguo na shuka. Sinunue nguo tu angalau bwana yako umsevie mama. Nasema hivi nguo iko juu ya magoti, alafu ukae chini. Nguo ya mtu mtakatifu, sikiliza. Naona venye mzee huyu amekaa, reason here, venye amekaa huyu mzee. Nguo ya mtu mtakatifu inafaa akiwa amekaa chini. Unaona hapa goti limeishia? Unaona, hebu gusa goti lako. Hapa sitaki si hapa juu na hapa imeenda chini na unaona mahali imeishia? Unaona goti yako? Sisemi hii nguo ndefu, hii nguo ndefu ni ya huyu mama kutaka kuvaa, sio hii inavuta chini. Hapana, hiyo ni ya yeye kutaka kuvaa. Kuna watu wanavaa nguo inagusa kule chini naenda ikifagia barabara, hiyo ni kupenda kwao. Lakini kwa Mungu unafaa kuvaa nguo au kuwa umekaa chini inakava hiyo inaenda pale inainama kama mama. Inaina. Hiyo nguo hata ucheze namna gani husumbui binadamu. Ukiona mtu anavaa hivyo maishani na huko kanisani yao, mwambie we. We. Urahoithia andu mĩhianano ũgathiĩ gwa Caitani. Tero nipa angalia mavazi. Kama hizo nguo ndizo uko nazo, sasa ukienda kwa duka kununua zingine unakutaka simama juu. Unakutaka zingine wa mama anaenda kununua, ati na wanakuja kula meza ya Bwana wakati wote. Na hiyo nguo imemshika. Kinya natho nĩ ĩrecora ũrĩa mwĩrĩ ũthiĩte. Ile ujua venye mwili unaenda unateremuka chini. Hey! Na kwanza hizo nguo zinavaliagwa tumutu kwa duka. Tuna tumutu tunakuwaga tweupe. Hatuongeagi. Yaani unakuta mtu hiyo nguo imeshika kama mtu kale anataka tu kushikwa hivyo.
Na mabano bano iko huku na tumbo tatu kama mama unashinda ukijionyesha. Mkate ya Bwana itakuharibikia. Tena ni basi cenjia maundu mwiri mwire cenjia maundu. Haya, msalimie mwambie badilisha mambo. Haleluya. Ni mkate ya Bwana isaidie nchi na isaidie watu wengine. Haleluya. Uliza yule ni kama anashika. Hata nyinyi mnakuja hapa kwa madhabahu mapasta wangu wa mama. Eni. Nguo umesimama hivyo ifunike magoti kabisa. Hata ukikaa chini hata nichekeza watu na hapa namna gani? Unajua mnacheka kama unafanya hivi. Hivi. Mungu nayo inatembea inakaa hivyo. Mapasta wengine wanakuwaga na anointing sio ya Mungu. Unajua pasta ako hapa. Wenye ni wazee wa kanisa hawamuangalii vizuri, hamuangalii. Watu wanakuja hapa wanakaa viti vya mbele, wako hivyo. Sasa pasta akiwa hapa, mnataka aone nini? Kana mati maitho ni kindu kihana birigoti. Basi hii ni birigoti ama ni macho wazera. Sasa kuna wengine wanavaa tunakaa tukamisi, unaona ni kaskati, lakini pale chini kwa magoti kana marithi. Hiyo marithi sasa inafika hapa hiyo nguo, lakini pale kuna television na tumarithi tuko na mashimo tunaonyesha mwili ndani. Nĩ thikati ũkũgũra njega ũtungatĩre Ngai wega. Pepo citigakuone. Tori ũcio kĩna nguo ihana atĩa we? Ta mwĩre arorere ithandũkũ rĩake ũrĩa rĩhana thaa ici. Hebu angalia sanduku yako venye iko, sanduku hiyo, hebu angalia ile smart yako. Unakuta mtu amevaa vizuri kai. Huku bano bano ameshikwa na blouse. Uwe, lazima tukae na heki. Haleluya. Ndio mkate wa Bwana usaidie watu ilo sio kitanyito huko to ni mwega. Msalimie bai mwambie shika hivyo sababu ni mzuri. Maana inasema pale nikimalizia inasema naye akisha kushukuru akaumega akasema, huyu ndiye mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi na vivi hivi baada ya kula akitoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Haleluya. Hii mambo yote tunafanya kwa ukumbusho wa Jehova. Hilo sio kitu kinyite ugo noge na hinya. Kwa hivyo kama ulikuwa unaenda tu kwa supermarket unatua tu nguo utoe na unakuja kwa Reverend Njoroge tukuhitania muno. Wewe hawa nguo iteremke chini ya magoti. Ukiwa umesimama kwa chini ya magoti na hapo. Hii ni hasa ukiwa umekaa chini kwa hapo chini ya magoti. Ukisimama hiyo nguo uko mama ya mtu honorably. Haleluya, usubui binadamu. Na hakuna mtu ako na wewe mahali mafikirani mwake. Sasa unaenda zako na biashara. Githurai ienda watu kuna baika kwa barabara. Wengine vibaya kabisa mpaka madhabahu zinakosa nguvu. Hapana, lazima madhabahu itu watu wanapotumikia Mungu. Simameni juu mahali mko na mtabarikiwa. Wewe nioshe hii miguu ya mikono yangu, nioshe hii mikono. Nioshe hii.